Kwenye line ya simu tuko na Esma Dangote, Esma Platnumz. Esma, mambo?
Poa vipi?
Safi, uko poa dadangu?
Ya, niko poa.
Ah, mi nilisikia unaumwa sana Esma.
Ya, naumwa. Wala tu si uongo, ndio maana unaniona siko mjini, naumwa.
Ah,
Unaona hata sauti yangu.
kweli kabisa, sio toni yako kabisa, sio namna ambavyo ulivyo. Wewe ni mchangamfu kweli yani.
Niambie.
Safi bwana, tunaona watoto wako bwana wametua Dar es Salaam, Tanzania. Mahaba kama yote, yani kila kona sasa hivi ni Zari, Diamond, Tiffah na Prince Nillan. Wewe kama watoto wako wale, kwanza unajisikiaje watoto wako kufika Tanzania ambao hujawaona kwa muda mrefu?
Nimejisikia furaha sana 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 kwa sababu hatujaona muda mrefu sana. Unajua tangu walivyoondoka hawakurudi. Kwa hiyo tumejisikia faraja sana.
Okay.
Nimefurahi sana.
Lakini sijakuona hata ukienda kuwaona pale nyumbani kwa Simba.
Najivuta vuta hapa, naweza nikaenda, lakini naumwa bado, kama nilivyokuambia siko okay, naumwa. Kwa hiyo nitajitahidi inshallah.
Okay. Unadhani vitu gani ambavyo ulivimiss kwa watoto wako?
Vitu vingi tu, kwani mtu watoto unawamisi na nini? Ile kuchangamka, nyumba inavyochangamka kama vile baba mtu, unajua siku nyingi alikuwa analalamika mwenyewe, anatamani watoto wake waone. Kwa hiyo unamuona kabisa hata yeye mwenyewe ana furaha.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaona kabisa, yani kuna kitu kimeingia, kuna furaha, baraka imeingia ndani. So unaona kama wewe mwenyewe unaona kuna kupika pika kama vile mara watoto wamecheka, mara wameruka huku, mara baba yao kawapeleka huku, mara wameenda hivi, mara wameenda ofisini, mara nini, unaelewa?
Kabisa. Yeah.
Hivyo vitu ndio sisi tunavyovipenda.
Okay. Kwa wakati ambapo
Kwa hivyo wangejumuika na wote pale ingekuwa raha.
na nani mwingine?
Nimesema wangejumuika watoto wote pale, wangekuwa wanapigana ama wameruka, wamefanyaje.
Unahisi kwa nini sasa unahisi kwa nini Dylan hayupo pale?
Sina nyumba inakuwa na amani. Nani?
Watoto wake wengine kwa maana ya kwamba Dylan na
Unajua kila kitu ni maelewano ya watu. Ni maelewano tu ya watu ya kuongea kwamba bwana hivi na hivi na hivi, na kama vitu haviwezekani unaviacha.
Okay,
Wale wapo kila siku hapa. Wale watoto hawajaja siku nyingi sana. Unaelewa, yani siku nyingi sana. Kwa hiyo ni muda wa baba na watoto kufurahi.
Okay. Lakini matamanio yako ni kwamba watoto wote wangekuwepo pia.
No comment.
Esma Platnumz. Kuna wakati ambapo tunafahamu kwamba Diamond na Zari hawakuwa sawa katika malezi ya watoto wao, kwa maana ya kwamba walikuwa pia wanawasiliana kupitia mwanasheria. Hakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja kutoka kwa Diamond kwenda kwa Zari. Wakati huo wakiwa wanapitia situation kama hiyo, wewe kama wifi uliplay part gani kuweka mambo sawa?
Hivyo vitu vinatokea, sio ni wao tu, kwa sababu wao wanajulikana ndio maana watu wanawaona.
Okay.
Lakini hivyo vitu vinatokea katika familia nyingi sana. Yaani watu kwa kipindi pale watu mnavyoachana kama mnavyoona, watu wanaweza kaachana, basi mnaweza hata mkapewa mablock hadi mawifi wakwe, unaelewa? Kwa hivyo vitu ni vipo, yani kwamba mwanamke unapoachana na mtu unaelewa, kunakuwa na hasira, kuna hasira fulani zinatokea, unaelewa? Ndio maana watu inatokea kipindi kila mtu anaamua kwamba mimi sitaki watoto wangu, msielewane hivi na hivi, ni zote zile ni hasira.
Okay.
Kwa hiyo ukishaona vile inabidi tu wewe ukae kimya usubiri muda mwafaka. Itafikia muda, kwa sababu vile uwaga havidumu. Sisi wanawake kama wanawake tuna hasira kweli, lakini kuna wakati inafika kama binadamu unaona huyu mzazi wake nitamkatalia mpaka lini? Hebu ngoja niwaache watoto waenjoy na baba yao.
Okay.
Kwa hiyo ipo kwa kila mwanamke, hamna mwanamke ambaye yuko eti aseme eti ameachana na mwanaume hapo, yani mmeachana alafu eti uanze kumpa mtoto au yani muwe mnapatana, haiwezekani.
Okay.
Yani hamnaga, sijai kuona wanawake wote tuko hivyo, hata mimi niko hivyo.
Ah, kwa hata
Nikasema watoto wangu sitaki.
kwa ukampiga block Baba Taraji.
Una block kabisa.
Eh bwana.
Akipiga simu kaingia upokei. Kama hujamblock ukipiga simu apokei. Nataka mtoto unatafuta taxi hivyo hayupo. Yaani hivyo ni vitu za kawaida. Lakini kuna wakati ukikaa kama mwanamke ukiangalia mtoto anamhitaji baba mtu, na kipindi unaona Anayeumia sio mimi, anayeumia ni mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo unaona acha tu nimwachie. Kwa hiyo ndio inafikia kipindi cha ingine unaweza hata kuambia wewe njoo ongea na babako.
Okay. Okay.
Utampigia simu babake, ataongea naye, atafurahi. Na wewe utaongea naye, vipi, mnaendeleaje, tuko poa hivi na hivi. Basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo ipo kwa kila mtu. Yaani ukishaona watu wako wamefikia stage hiyo, yaani wewe ni kuwapa tu time. Ipo siku itafikia watapatana.
Okay. Sasa dada Esma, kupitia Instagram account yako pia umeposti picha na ukaandika ujumbe mzito pale kwamba unaona Zari amekuja, sijui amewatuma wadada wa kazi wakanunue vitu, ameingia kwenye friji akakuta hamna vitu, mambo yaeleweki, akawatuma
Na leo kaingia jikoni kama vile unavyoona mapishi nini na nini.
kama vile ambavyo mapishi nini, lakini mwisho wa siku akasema ukamchana kaka yako Diamond Platnumz ukamwambia kwamba sio vile videmu vyako ambavyo sijui vinakuletea chips mayai, alafu sijui videmu ambavyo havieleweki, sijui sitaki kuviona, mwisho wa siku nikiviona sijui nitavifukuza na vitu kama hivyo. Yaani kama umemchimba mkwara hivi fulani Diamond. Lakini pia Mama Dangote naye akaja akacomment, akasema pia alimaanisha kwamba videmu ambavyo vinamletea maepo nini sijui, nimesahau kidogo, lakini kuna comment fulani ambayo pia alicomment Mama Dangote pale. Sasa hii kanipa hii kanipa maswali mimi na watu wengi zaidi ya kwamba kuna videmu ambavyo labda Simba yuko navyo wakati huu ambao yuko single, ambavyo labda Esma yeye havikubali na havitaki, havipendi, hapendi kuviona akiwa pamoja na Simba.
Sijaona.
Lakini swali la pili kwako Esma, unatamani Diamond na Zari warudiane? Tuanze na swali la kwanza.
Mimi nasema hivi, alipo nipo. Sehemu yoyote atakayokuwepo ambayo unaona kwamba ipo ina nzuri na ina faida kwake, basi nipo. Lakini si katika sehemu ambayo eti unaona kabisa ndugu yako anapotea alafu wewe utakuwepo. Hapana, mimi alipo nipo, lakini kuna sehemu na sehemu, sio kwamba kila atakayekuwepo na mimi nitakuwepo. Nitakuwepo, lakini nikiona sehemu yenyewe haina mashiko basi sitakuwepo, najiepusha. Lakini nikiona kabisa kwamba hii kitu imekaa vizuri, mwanamke unamwona kabisa yupo katika mstari, yani yuko amekaa kimke, basi nitakuwepo. Kwa hiyo mimi sio kwamba eti namchagulia, simchagulii, lakini kuna sehemu kabisa unaona hii, hapa kweli kakaangu amechagua, utakuwa kipaumbele sana.
Okay.
Ukiona hapa tupo tupo tu, wenyewe ndo wameshapendana, utakuwepo, lakini utakuwepo kama upo.
Okay. Kwa wanawake wote ambao Diamond amekuwa nao na amezaa nao, ni yupi ana kipaumbele kwa Esma? Haijalishi kwamba wameachana, haijalishi nini, ni yupi ambaye ana kipaumbele kwa Esma?
Wote unanipa wakati mgumu, wote mi sawa tu.
Esma umesema kuna yule ambaye unaweza ukaona kabisa huyu at least afadhali kidogo ukampa kipaumbele. Sasa huyo ni nani?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi ukiniambia mwanamke gani ambaye yani kwamba mimi nilioishi nao nikaona kweli huyu yani kwamba unaona kabisa anajali, yani anamjali mwanamume wake. Unajua ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Asikwambie mtu. Umeona kama mimi? Mimi kama mimi nyumbani kwangu unikute hata siku moja mfanyakazi wangu anampikia nani mwanaume wangu chakula. Unaelewa? Nitahakikisha yani mimi napenda sana kupika chakula ambacho mwanaume wangu nataka ale kwa mkono wangu mwenyewe.
Okay.
Unaelewa? Yaani kwamba najua kwamba hata akiondoka amekula kitu fulani, hata akirudi, yani kwamba hata kama niko kazini lakini nitahakikisha tabia dada, naombeni nitoleeni kitu fulani fulani fulani, nikija nakuja napika fast.
Okay.
Unaelewa? Kwa kuna kujali, kuna kukea. Unaelewa? Ukiniuliza katika wanawake gani ulioishi nao Esma, unaona kabisa kuna wanawake ambao unaona kabisa wanamjali ndugu yako.
Ndio.
Ukiniuliza swali hilo ndio nitakujibu.
Ambaye ni nani sasa?
Lakini uniambia eti katika wanawake.
Tuambie sasa ambaye ni nani ambaye unaona
Katika wanawake ambao mimi ukiniambia leo hata ukiondoka nyumbani unasema bwana mimi naondoka, atajua mwenye nasibu, atakula, atafanyaje. Nilioishi nao mimi na nikawajua wanaojali yani kwenye mambo ya hapa msosi.
Ndio.
Unaelewa? Ni Zari nimeishi naye, nimemuona, yani kwamba anahakikisha mwanaume wake anakula chakula fresh cha nyumbani kizuri.
Okay.
Mwingine nani tuseme, mwingine niliishi naye Wema.
Okay.
Wema naye yuko hivyo yani.
Okay.
Mwanamke ambaye anahakikisha kwamba mwanaume wake ni kwamba atahakikisha chakula hata kama arudi sana naye usiku, lakini chakula kitakuwepo.
Okay. Okay.
Yaani Zari na Wema ni watu ambao watu wa kupokea kwenye mambo ya kujali mwanaume wao kwenye kula.
Wow. Sawa sawa.
Ukiniuliza hivyo wewe. Na siku zote mwanaume ili apate shavu, mwanaume apate nuru, msosi.
Okay. Ndio. Okay.
Ndio mnaambia hivi mwanaume huyu karoga kafaje alogwa msosi. Saa nyingine anatamani msosi, nuru kidogo.
Bwana we.
Mwanaume unamletea chips kweli, mwanaume wewe unakaa naye unamletea chips. Huyo jamani, au mwanaume anapika, mfanya kazi naye anapika chakula, anatoa malonya lonya.
Okay. Hivi ni video gani ambavyo
Tuongee kwamba maanake watu wasichana chamba, wewe mwenyewe ndio wako amekushika nini na nini. Hapana, mimi mume wangu ukimuita hapo ukimuuliza atakwambia kwamba Esma kwenye mambo ya hapa yuko vizuri sana.
Kwenye mambo ya mapishi.
Mimi niko vizuri, sijisifii, niko vizuri. Utakuwa kama uko kwanza asubuhi nitakupikia vitu kama uko nani, uko wapi, utasema jamani niko hotelini.
Bwana we.
Ma seafood yale manini, ma prawns manini, yani nakutengenezea manini, mashed potatoes manini, mavitu vyote.
Bwana.